Naam, na kwenye habari za kutia shime ni kwamba kulikuwa na hali ya furaha na msisimko katika vijiji vya Galili na Onkolde eneo bunge la Garsen baada ya wakazi kupata umeme kwa mara ya kwanza tangu uhuru. Wanaume na wanawake, vijana kwa wazee hawakuficha furaha yao baada ya kuona taa za umeme kwa mara ya kwanza kupitia mpango wa shirika la umeme vijijini na nishati ukipenda REREC unaotekelezwa nchini kote kwa gharama ya zaidi ya shilingi dola milioni ama kwa gharama ya zaidi ya dola milioni 57. Mawaziri wa nishati Davis Chirchir pamoja na katibu mkuu Alex Wachira, mkurugenzi mtendaji wa REREC Peter Mbugua na mbunge wa Garsen Ali Wario wote walishuhudia kuwashwa rasmi kwa umeme katika vijiji hivyo.
Kwa sababu saa hii tunapata huduma ya stima kilomita 28.
Kwa sababu ya shilingi 10 kwenda kutoa photocopy unatoa shilingi 300. Kwa hivyo saa hii vile stima imekuja, hiyo gharama ya kwenda kutafuta photocopy 24 kilomita imeisha.
This is a project where we are undertaking the so-called long lines. So we are ensuring that we do the long lines, connect mainly the public institutions, public facilities, and also connect the customers who are already existing within this project.
Hii miradi imefikia Wakenya karibu milioni 9 in terms of what you call connectivity to 9 million homes or penetration to where we live, which is very high. We are today at about 80% in terms of access to power in our homes.
Serikali inalenga watahiniwa takriban 20,000.